Neno la Mungu, pengine hii magonjwa uko nayo ilikuwa na babu yako. Haleluya. Ama nilienda nipata faida ingine kidogo. Bwana asifiwe. Nilipata faida ingine. Nilienda kwa ndugu, tukakutana na ndugu mwingine. Na tukakutana tu kwa bahati. Kamwambia, unajua mimi nilikuwa nyumbani. Hata mimi nasikia kwenda kujenga nyumbani, maana yake sijajenga. Sasa nikamuuliza, akaanza kunieleza mtu ameokoka na anajua mambo ya Biblia vizuri na anafanya kazi ya huduma. Na akaniuliza, hivi nasikia ulienda huko hata uliombea si sana kwamba hata mimi nasikia moyo wangu nataka kurudi nyumbani kwenda kujenga. Hajajenga. Sasa nikamuuliza, tukaanza kuzungumza mambo ya majini. Kaniambia, unajua pale kwetu kulikuwa na wazee wangapi? Wawili ambao walikuwa wanapigana, yani najua wataita wale wa kwanza, hata bado kuna wengine wanazaliwaga wale warefu tena wanono kabisa. Sasa ile ndio mtaita ile ya kwanza kabisa, hizi zingine alafu inakujaga kutoka hapa nyuma. Sasa nikamuuliza kwa nini mzee fulani hakuzaliwa? Yule mzee alikuwa ngangari na mzee mwingine alikuwa ni ngangari pia. Sasa walikuwa wanafanya mchezo kama vile watoto ya shule. Wewe fulani kama ni mjomba. Sasa wote wanakusomea. Sasa wanakusomea na pandina wako na grupu ya vile watoto wa shule wanafanya. Sasa utatolewa wewe na huyu mpigane. Alafu nyinyi wale watu wa pandele wasomee na watu wa pande wasomee. Sasa ikafanyika. Kumbe yule jamaa alikuwa anapigaga wenzake. Hii mwingine yule mpinzani mwenzake, mzee mwingine akamwambia, huyu jamaa tutamshinda na nini ujue? Kwa kata majani akaambiwa tafuna. Kisha tafuna, kabona kwa mdomo micho, kabona kwa mdomo micho. Sasa komka komka komka. Sasa hawa pande wanazomea. Sasa tafuna kabisa. Na kwenda kwa mluma Maana ukana ndiki, maana si mrefu. Kabona kwa mdomo micho, kabona kwa mdomo micho, na matusi na matusi. Na jamaa kaenda kaenda, kwa sababu ni mrefu. Akamrukia wapi? Mzee kusimuome mahali popote kwa mlumanya Sasa yule jamaa kafanya nini? Kakimbia. Sasa yule jamaa ile kidonda, ile miti ni ya majagajaga. Ile mwenye alitafuniwa aende kuma mwenza. Anipata dadie. Bwana sio sana. Nikapata eli. Haleluya. Nikapata nini? Sema elimu.
Elimu.
Sasa yule jamaa alikuja gonjeka na kidonda na kidonda, akafanywa mazagazaga yote haikupo. Akakufa na kidonda. Anpata. Sasa yule kijana alikuwa anauliza, yule hapa kwa kinasha fulani sevalo ndio akapewa hiyo sto kazerwa mndufu yena chonda ndio wala ndio valwa. Unanipata sasa? Hapo nikapata max na
Kaandika.
kaandika. Sasa ndipo sasa narudi tena pale pale kwa madhabahu. Ndipo kumbe majina mengi ile vile mnaambiaga majina ndio iko na shida.
Majina mengi yale yamezaliwa kusikira alekadishivetu isekelaga, ile jina italeta shida.